Rais John Magufuli amewaapisha mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, balozi mpya wa Kuwait na makatibu tawala wawili wa mikoa aliowateua hivi karibuni kushika nyadhifa hizo. Shughuli za kuapisha viongozi hao zimefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi yanayo Gania Jumbe.
Mimi Venance Salvatore Mabeyo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
na kuitumikia kwa moyo wangu wote,
na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hafla ya kuwaapisha mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, balozi mpya wa Kuwait na makatibu tawala wawili wa mikoa ambao Rais John Magufuli aliwateua hivi karibuni kushika nyadhifa hizo. Walioapishwa katika hafla hii ni Luteni Jenerali Venance Mabeyo ambaye anakuwa mnadhimu mkuu wa JWTZ akijaza nafasi iliyoachwa wazi na Jenerali Samuel Ndomba ambaye amestaafu. Rais Magufuli pia amemwapisha Balozi Mahadhi Juma Maalim ambaye anakuwa balozi mpya wa Tanzania nchini Kuwait. Kamishna Paul Chagonja ameapishwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Katavi na Kamishna Clodwing Mtweve ameapishwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Mwanza. Viongozi hao wapya wakazungumzia uteuzi huo wakisisitiza kutimiza wajibu wao ipasavyo.
Mimi kama mnadhimu mkuu mpya nitaendeleza yale yale ambayo Afande Ndomba aliyaacha kama majukumu yake ya msingi, na majukumu ya msingi ya jeshi yanafahamika. Licha ya majukumu ya msingi, kuna majukumu ya ziada ya kusaidia mamlaka za kiraia na wananchi kwa ujumla.
Kwanza ni mara ya kwanza tunafungua ubalozi Kuwait. Ni nchi rafiki, lakini kwa kufungua ubalozi ina maana uhusiano wetu utaimarika. Baadaye nitapata fursa ya kuzungumza na wakubwa na kutoa maelezo au instruction mahususi ambazo nitazifanyia kazi. Lakini kwa ujumla najua tuna swala la uchumi wa gesi na mafuta, wenzetu wako mbali, kwa hiyo tutapata fursa ya kujifunza kutoka kwao.
Dhamira yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba ninakwenda kutekeleza wajibu wangu kwa mujibu wa kanuni na sheria zilizopo, kuhakikisha kwamba nafanya kazi kwa bidii, natoa ushirikiano kwa wengine, na nitajifunza mengi kutoka kwa wale ambao tayari wamekwisha kunitangulia kule ambako nakwenda kufanya kazi nyingine.
Kwanza niseme tu kwanza, naenda kufanya kazi katika mazingira tofauti na niliyozoea. Nilikuwa nafanya kazi katika mazingira ya kijeshi, kwa hiyo sasa kule itabidi niende nikajifunze kwanza, alafu nichanganye. Kwa hiyo kwa imani hiyo hiyo aliyonipa Mheshimiwa Rais, wananchi wa Mwanza wategemee hiyo hiyo.
Hania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.